Hali ya kiimani ya makanisa ya Kipentekoste ya Kiprotestanti inatisha sana na hali inazidi kuwa mbaya kwa kasi ya ajabu. Tumefikaje kwenye kifo hiki cha aibu na nini kifanyike kuondokana na kifo hiki? Mpendo wangu, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na kama ni mara yako ya kwanza hapa, tunakupenda. Karibu sana, hakikisha una subscribe na mfululizo wa mafundisho ya neno la uzima. Jina langu ni Pastor Emanuel wa Kanisa la Kiroho Mito ya Uzima, Morogoro. Yuda sura ile ya kwanza na mstari wa 3, tutaanza na andiko hili. Maandiko yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 27 mpaka ule mstari, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Mstari wa 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Yuda sura ile ya kwanza na mstari wa 20. Maandiko yanasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 6 hadi ule wa 7, nitaiongeza hapa chini. Wakolosai 7. Maandiko yanasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 19 hadi wa 20. Biblia inasema, uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Mstari wa 20, katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Na ile Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari ule wa 13, nitaongezea hapa na mstari wa 13. Maandiko yanasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza 6:12. Timotheo wa kwanza 6:12, maandiko yanasema, piga vile vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Jambo ni moja ambalo nataka nilizungumzia hapa, ni neno imani. Imani. Kifo cha kanisa la Kiprotestanti la Kipentekoste kimetokeaje? Baadaye tutaangalia nini kifanyike ili kurekebisha. Tunaanzia hapa, imani. Shida ipo kwenye imani. Neno imani linatumika mara mbili.
Tumizi la kwanza la neno imani ni kusadiki kuwa Mungu yupo japo hujamwona, na ahadi zake Mungu ni za kweli na yeye ni mwaminifu. Na kwa aina hii ya imani sasa tunapata wokovu, na imani hii ndio msingi na mzizi wa wokovu. Kwa Kigiriki neno hili imani, kwa Kigiriki kama ningeweza kukuandikia ukasoma hiyo, neno hili unalitamka paitho, unatamka paitho. Ni ile imani ambayo inatupatia wokovu, inatupatia wokovu, kwa sababu aina hii ya imani maana yake ni kusadiki. Sasa watu huchanganya neno kusadiki na neno imani. Ni kusadiki, na hapa matendo hayahitajiki, huhitajiki kutenda, huhitajiki kutenda. Hii ndiyo imani isiyohitaji matendo. Unapata matumizi ya pili ya neno imani kwa Kigiriki ni neno hili. Hii ni pistis. Pistis. Unatamka hili neno pistis. Okay. Pistis ndio namna ya kutamka pistis. Sasa hapa ndipo shughuli ilipo. Pistis maana yake ni ule mkusanyiko wa kweli kuu za msingi zinazoamua mwenendo wako wote kabisa. Na hapo ndipo inahusu mawazo ya moyo wako, maneno ya kinywa chako, matendo yako na maadili yako yawe namna gani. Pistis, imani hii pistis, mkusanyiko wa zile kweli kuu, the doctrinal truth, ndio pistis. Sasa aina hii ya imani inatuita kudumu. Tunaitwa kudumu katika wokovu. Zile kweli, ukishaokoka ukamwamini Yesu ukaokoka, imani, mkusanyiko wa zile kweli kuu, inakudai uendelee kudumu katika huo wokovu. Na hapa ndipo sasa matendo, ni imani inayohitaji matendo. Matendo yanahitajika, lazima uishi hiyo imani yako. Hapa ndipo matendo yanapohitajika. Lazima utendee kazi imani hii kwa vitendo. Tunapozungumzia kifo cha kanisa la kiroho na kwamba nini kifanyike, naonea huruma sana na inaumiza moyo kwa wale waongofu wapya, wale ambao wanaokoka kipindi hiki alafu wanakuta sura ya kanisa la Kipentekoste, kanisa la kiroho ndio hii iliyoko sasa hivi. Tunawachanganya na vijana waliozaliwa miaka 90 kuja hivi mpaka miaka hii, wanazaliwa wanakuta kanisa, wanadhani ndio wanachokiona ndicho halisi. Si kweli. Tunawachanganya sana na wale waliotoka kwenye imani zao, tunawachanganya kiasi kwamba wanashindwa kuelewa kwamba pengine walikotoka kwenye makusanyiko yao huko misikitini na parokiani, kwenye vigango, pengine ni bora zaidi kimaadili kuliko huko waliko. Huo ni ukweli usiopingika, ni mchungu, lakini ndivyo ilivyo, ndivyo tu ilivyo. Mwaka wa 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo kuzaliwa, wanafunzi Wa Yesu 12 kwa ujumla wake tu walifanya kazi ya muhimu sana ya mpanzi wa mbegu. Mathayo sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 23 inazungumzia hayo. Na maanisha kwamba mpanzi wa mbegu maana yake ni kwamba walikuwa wakifafanua, walikuwa wakifanya kazi ya kufafanua imani hii iliyo katika Kristo Yesu. The faith was defined. To define is to describe exactly. Imani ilifafanuliwa katika maeneo makuu yafuatayo. Moja, maana ya imani ilifafanuliwa. Mbili, asili ya imani hii katika Kristo Yesu. Mitume 12 wa Yesu karne ya kwanza, kanisa la kwanza, walifanya kazi nzuri ya kufafanua maana ya imani hii katika Kristo Yesu, asili ya imani hii. Tatu, walifafanua mapana ya imani hii. Na mwisho namba 4, ambayo ni ya muhimu pia, mipaka ya imani hii. Haya mambo manne haya, maana ya imani katika Kristo Yesu, the meaning, asili, the nature, mapana, the scope, lakini pia mipaka ya imani hii, the boundaries of this faith. Tunaposema kifo cha kiroho, kifo cha kanisa la kiroho, kifo cha kiimani, tunamaanisha ile maana iliyokusudiwa ya kwanza inadharauliwa. Ile asili ya imani hii katika Kristo Yesu inatupiliwa mbali. Watu wanajitungia mambo yao. Mapana, yale mapana ya imani hii watu hawajali tena, wanakanyaga, wanaondoka. Mipaka, watu wanasema tunataka uhuru, tunadai uhuru. Mipaka kuelekezwa. Hii imani katika Kristo Yesu ina nidhamu yake, ina heshima yake, ina maana yake, ina asili yake, ina mapana yake na ina mipaka. Sio kila kitu ni sawa na imani hii. Sio kila imani ni sawa na imani katika Kristo Yesu. Lakini mipaka inapomomonyolewa na kubomolewa, vya nje vinaingia ndani na vya ndani vinachanganywa. Ndio kifo chenyewe. Tumefika hapa kwenye kifo cha kanisa la kiroho kwa sababu ile imani tumeidharau, tumeiacha. Imani ni moja ya msingi wa muhimu sana katika fundisho la Biblia. Na hasa imani kwa Mungu ni moja ya msingi wa imani katika Kristo Yesu. Faith is one of the first principles of the oracles of God. Waebrania sura ya 6 na mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili kufikiria utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Hapo kuna mafundisho takriban 6 yanaitwa ya msingi. Mafundisho hayo katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Hebu tuone moja baada ya jingine. Sasa kwenye hiyo Waebrania 6 mstari wa kwanza hadi wa pili kuna kinachoitwa msingi wa moja, inaitwa msingi wa toba. Toba ni jambo la msingi kwenye imani iliyo katika Kristo. Ogopa mtu anayekuambia kutubu haina maana. Mbili, Imani kwa Mungu. Tatu, msingi wa mabatizo. Angalia neno hili ma, wingi. Tutajifunza haya kipindi kinachofuatia, tutaanza kujifunza haya. Nne, msingi wa kuwekea mikono. Kuwekea, naamini unanifuatilia. Tano, msingi wa ufufuo wa wafu. Na sita, msingi wa hukumu ya milele. Hukumu ya milele. Kanisa likisha kufa, kuna walioliua ili wapate faida zao wenyewe binafsi. Na katika hali ya namna hii, kinachohitajika cha kwanza sio uamsho. Hii inaweza kukushangaza sana. Cha kwanza sio uamsho. Uamsho kwenye muundo na mfumo wa uongozi wa kidini wenye manipulation, intimidation, corruption and control ni ngumu. Ni ngumu, ni vigumu sana. Inakuwa tu ni harakati kama harakati za wanasiasa wa kawaida. Na zile harakati za uamsho zinakuwa ni siasa za kidini kutoka kwa viongozi wa kidini. Inakuwa ni kauli mbiu tu sawasawa na kauli mbiu zile zile na kama propaganda zile zile za kidini zile zile ambazo zimekuwepo nyakati zote. Nitafafanua haya vipindi vinavyofuata. Kinachotakiwa sasa, kama cha kwanza sio uamsho, kinachotakiwa ni nini? Cha kwanza, kinachotakiwa kwanza ni matengenezo ya kanisa, kwa maana ya Church Reformation. Na matengenezo ya kanisa yana gharama kubwa sana, maana yanatikisa miundo ya wakuu wa dini na mifumo ya wakuu wa dini ambao wamejiwekea wenyewe wapate manufaa na maslahi yao binafsi. Sasa matengenezo ya kanisa yanapasua na kutikisa na kung'oa misingi ile ambayo wakuu wa dini wamejiwekea wapate manufaa. Na matengenezo yanagharimu kila kitu, yanagharimu hata uhai wa mwanamatengenezo mwenyewe. Baba wa mbinguni, asante kwa wanafunzi hawa wa neno la uzima. Mjalie neema yako ya wokovu huyu ambaye hajakufahamu wewe bado. Umrejeshe kwako yule ambaye amekata tamaa na kurudi dhambini. Ponya wagonjwa na kumpa amani yule ambaye anapitia magumu. Mpe ushindi yule ambaye anapitia vita. Sasa wangu hawa, utujalie kuonana tena na wanafunzi wangu hawa kipindi kijacho, katika jina la Kristo Yesu Mwokozi. Amen. Naamini umebarikiwa na somo la leo. Utufahamishe kwenye comment section na pia wasiliana nasi kwa namba ambazo zipo kwenye description box hapo chini. Mungu akubariki.